Mungu unafunguliwa. Haleluya. Kuna mtu mwingine ukuta anacheza style ya mti. Hebu sema style ya mti. Unajua style ya mti? Yaani ile ni kwamba anacheza kama upepo, eh? Yaani hapo ndo katimka style zote. Mwambie mwenzako sicheze style ya mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ufalme una ngoma zake. Kila ufalme una ngoma zake. Unapoambiwa hii ni ibada ya kumsifu Mungu, hii ni ibada ya majibu yako ya maombi. Salimia jirani yako mwambie hii ni ibada yako ya majibu ya maombi. Salimia tena mwambie mwenzako hii ni ibada ya majibu yako ya maombi. Kwa hiyo msifu Bwana kama utakausifu tena. Haleluya. Nini anasema? Kama ulikuwa umeandikiwa kufa kwa ibada ya leo, kifo kinaahirishwa katika jina la Yesu. Kama walikuwa wameandika kifo, yani leo katika, kama Yeriko ilianguka kwa kelele, leo Yeriko yako itaanguka kwa kelele katika jina la Yesu. Kama Yeriko wana wa Israeli walipiga kelele wakapiga tarumbeta. Haya, tarumbeta, walipiga tarumbeta, walizunguka mara saba wakapiga tarumbeta na ukuta ukaanguka bila kutumia nyundo. Haleluya. Gideon alishinda vita kwa kelele. Watu waliingia kwenye nchi, anasema kwa upanga wa Gideoni na kwa upanga wa nani? Wa Bwana. Bwana akapiga wa kwake na Gideoni akapiga wa kwake. Haleluya. Huwezi kupata baraka za Bwana bila kumfurahia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba sana, naomba sana. Kuna watu ukiwakuta kwenye nani, ukiwakuta mtaani, yani hapa kanisani wanakuwa wapole sana. Lakini mkute siku hiyo ametembelea kwa bahati mbaya akakuta kigodoro, si ndio kidogo. Kinaitwa kigodoro, kinaitwa nini? Mkute sasa jinsi anavyotimka. Akija kanisani anakuwa mstaarabu, wewe acha ustaarabu wako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, inapofika mahali pa kumsifu Mungu weka ustaarabu chini. Haleluya. Hata kama umevaa suti, hata kama umevaa kwa heshima, weka pembeni. Haleluya. Msifu Bwana kama alivyo. Haleluya. Kwa hiyo basi mimi kwa sababu nimevaa suti nianze kusema usicheze sana jasho lilitoke. Hii suti aliyenipa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ikichanika Mungu ataleta nyingine. Amen. Hata kujizuia. Yaani kuna watu wengine nafsi imefunga, nafsi imefunga. Fungua moyo wako umsifu Bwana. Hebu salimia jirani yako mwambie fungua moyo wako umsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi, anasema haushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwe kama. Kumbe ujana unaibiwaga. Hey. Kumbe mtu anaweza akaibia ujana. Kumbe unaweza kumkuta mtu ana miaka 35 nafikiri ana miaka 45 au nani. Kumbe ujana umeibiwa. Sema aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwe kama. Aushibisha mema uzee wako na ujana wako uliopotea unarudishwa. Sema kwa jina la Yesu, ujana wangu ukarejeshwe katika jina la Yesu. Ujana wangu unarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Mstari ule wa 4 anasema haukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji na fadhili na rehema. Hebu sema taji na fadhili na rehema. Haleluya. Taji, fadhili na rehema. Maana yake anakusamehe, anakuvalisha taji. Taji ni kama thawabu fulani, ni kitu ambacho wafalme waga wanavaa kuonyesha ukuu. Kuna watu watavalishwa taji leo katika jina la Yesu. Kuna watu watavaa taji leo katika jina la Yesu. Achana na ile taji uliyochukuaga zamani wakati unamaliza kipaimara ya kuunganisha mabogamvili yale na kujumlisha. Iko taji isiyoonekana. Haleluya. Iko taji isiyofanyaje? Isiyoonekana. Ambayo hiyo Bwana Yesu kwa kukuridhia kwa rehema zake na kwa msamaha atakuvalisha nini? Taji. Taji ni ishara ya kushinda. Msalimie jirani yako mwambie taji ni ishara ya ushindi. Hakuna marehemu anayevalishwa taji. Ila wanaweka juu ya jeneza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ulipomaliza darasa la saba, ulipomaliza form 4, ulipomaliza sijui diploma yako, ulipomaliza degree yako, ulipomaliza sijui ulichomaliza, ulipooa, ulivalishwa nini? Watu wanakuvalisha taji kwa nini? Kwa sababu umeshinda. Haleluya. Sasa leo unavalishwa taji katika jina la Yesu. Taji ni ishara ya kiroho ya kuonyesha ushindi wako katika jina la Yesu. Leo utavalishwa taji katika jina la Yesu. Sema leo nitavalishwa taji. Na kama vile ulisoma masomo ukavalishwa taji, maana yake kuna taji katika maeneo mbalimbali. Kuna taji kwenye maeneo mbalimbali. Kuna taji kwenye ndoa. Kuna taji, unajua kuna taji ile kwamba ndio unaingia kwenye ndoa, alafu kuna taji ile kwamba Mungu amekushindia kwenye ndoa. Mahali ambapo waga panachanganya watu ni mahali palipo vice versa. Yaani watu waga wanamaliza chuo ni wanapewa cheti, lakini kwenye ndoa unaanza kuingia darasani alafu ndio unavalishwa unapewa cheti. Yaani unaingia kwenye ndoa hujawahi kuexperience mambo ya ndoa, haujawahi kupata uzoefu juu ya mambo ya ndoa, alafu unavalishwa taji na unapewa na nini? Na cheti. Haleluya. Sasa hiki sio kile cheti cha pale kanisani. Hiki ni cheti kwamba Bwana Yesu amekushindia. Hiki ni cheti kwamba Yesu amekushindia. Hiki ni cheti kwamba Yesu amekupigania vita. Hii ni cheti kwamba umefaulu. Haleluya. Na ufaulu kwa sababu unajua sana. Unafaulu kwa sababu fadhili za Bwana zimekuja kwako. Unafaulu kwa sababu rehema za Bwana zimekuja kwako. Sema kwa rehema za Bwana ninafaulu katika jina la Yesu. Paulo anasema niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema za Bwana. Haleluya. Anasema mimi nimeshinda, niko nilivyo, ni mtume wa kimataifa kwa sababu ya neema za Bwana. Na wewe hautapanda kwa jitihada zako nyingi, bali kwa neema ya Bwana. Hebu sema neema ya Bwana. Hebu geukia jirani yako mwambie mauti imefungwa kuanzia sasa, na msiba umeondolewa kuanzia sasa. Haleluya. Sasa natamani watu wangekuwa na mitende, wangekuwa na majani yale, wachukue matawi, mitende, nani, tawi lolote, hata kama mitende hatuna hapa, alafu tunarusha juu. Haleluya, kuonyesha utukufu wa mfalme wetu anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya. Kuna wimbo mmoja ulinijia hapa ghafla wakati tukiwa tunaimba, waimbaji wanaimba, alafu nikawa nauimba, alafu nikauimba upako ukashuka, alafu sasa sijui kama ukirudi nitakuimbia, lakini kama haujarudi huo ni wa kwangu na Bwana Yesu, tushamalizana nao. Haleluya, haleluya. Hebu salimia watu wawili watatu, waambie ujana wako unarejeshwa. Simama kwa miguu yako, salimia watu wawili watatu, waambie ujana wako unarejeshwa. Salimia watu wawili watatu, waambie ujana wako unarejeshwa. Na Mungu anaushibisha mema uzee wako. Kama kuna mzee yuko hapa, mwambie Bwana anaushibisha mema uzee wako. Haleluya. Hey, changamka. Haleluya. Hey, mkono hapa. Haleluya. Sema Bwana ananishibisha mema, ujana wangu unarejeshwa. Amen. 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 Hebu mwangalie jirani yako mwambie aukomboa uhai wako na kaburi